Hawezi wakapata sponsorship. Mheshimiwa amesema mtu yoyote ambaye ako na zaidi ya C plain, amepata alama ya C plain kwenda juu, atapeana sponsor. Sasa tumetangaza mwezi mmoja iliyopita, na bila kuchagua kabila, bila kuchagua mrengo, na kila mtu ametuma majina na details, na sasa tuko na wanafunzi ambao wanaenda kozi ya walimu peke yake. Tuko na wanafunzi 66, six students. Hii ni new intake, hii ni this September intake, and we have the list and we have those students here. Si ati tu tunaongea tu, tunadanganya. Zamani mheshimiwa kwanzia alipoanza anasponsor wanafunzi, lakini tunaambiwa ni uongo. Mheshimiwa akisimama mbele ya watu akisema tumefundisha madaktari kadhaa na walimu kadhaa, watu wengine wanasema ni uongo. Mwezi wa tatu, March 2023, tukaita wale wanafunzi wanaenda kozi ya KMTC, tukawaita wote Migila pale Maridhiano, walikuwa wanafunzi 45. Tukawaita hao wanafunzi na wazazi, tukawapatia check mbele ya kamera. Si iko, si umesikia? Hiyo si ati tunaongea tu kwa hewa. It's a real story. Wanafunzi tumepeleka 45 students to KMTC in March 2023. Na kabla hapo tulikuwa na wanafunzi wanasoma KMTC. Sasa wote wale ambao wako KMTC wamefika 80. 80 wako shule tayari KMTC. Na leo mheshimiwa anapeleka wanafunzi 66 kozi ya walimu wa primary, diploma in teacher primary education, na wanafunzi 14 wanaenda Bachelor of Education, Bachelor of Education Arts and Sciences. Na tuko na wanafunzi 13 wanaenda KMTC tena tena. Hii September intake kuna wanafunzi 13 wanaenda, na kuna wanafunzi walikuwa hawajatuma details zao.